Ya nyumba 26 zimeanguka katika kata ya Isengule wilayani Tanganyika mkoa wa Katavi kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na kusababisha mafuriko makubwa, huku baadhi ya wananchi wakikosa makazi.
Ikiwa ni siku tatu tangu kutokea kwa mafuriko hayo katika kijiji cha Isengule, baadhi ya wananchi wanaelezea namna ya tukio hilo lilivyotokea.
Nilipokuwa kwenye matukio yale, yani maji yalinizidi, sikuweza kuokoa aina ya chombo chochote kile. Nilichofaidi kuokoa, nilishika ni watoto tu. Tulivyokaa pale, ujuzi tuliotumia, tulianza tu kupiga kelele, nyumba kwa inabomoka, huku vyombo vinakwenda, kila kitu kinaenda. Nyumba imeisha, sisi tuko pale juu ya kisuguu.
Ilikuwa muda wa saa 7 mchana. Nilikuwa nipo shambani.
Ongeza sauti.
Nilikuwa nipo shambani. Baada kutoka shambani kuja kutangalika hivi. Nyumba, mahindi, nilikuwa nimeandaa chakula, nguo zangu zote na vitanda vyote vimetoweka. Kuja kuta nyumba zote zimeanguka zote mbili.
Akitoa taarifa kwa kamati ya maafa, afisa tarafa wa kata ya Karema Bi Zawadi Milambo ameweza kueleza idadi ya nyumba zilizoanguka na maji na chanzo cha tukio hilo.
Orodha tunayo ile ya kwanza ya nyumba 26. Sawa jamani? Wale walioanguka nyumba baadaye sisi tuliwapa tahadhari na tunaamini kwamba walitoa.
Ni habari yake Pascal Michael Kato.